Sana Mheshimiwa Rais, na asante sana wote wageni wetu. Na sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kufanya mambo mengine matatu katika shughuli hii. Kama tulivyokuwa tumetangaza, tutaanza kwanza kwa kumkaribisha hapa aweze kuongea, kumuona rais na kumpa mkono, kwa sababu ni ndoto yake kijana huyu ambaye kwanza tutapenda kuona kile ambacho amekisema kuhusiana na nini na kwa nini anataka kuja kukuona Mheshimiwa Rais. Sauti tafadhali.
Naona kitu.
Napoenda nauliza wana vitabu, nasoma zao. Ndoto yangu ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho, kwa sababu mimi sijawahi kumuona. Na hata kumuona kwenye ma TV na kule nje kwenye maposters tu. Mimi natamani nimuone Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho zangu, niongee naye, hapo ndo nitapofurahi.
Na wewe unatamani kuwa nani?
Rais wa ijayo.
Sasa huyu ndio rais wajayo. Karibu Georgina Magesa, karibu uweze kutimiza ndoto yako leo ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Tafadhali makofi mengi sana kwa Georgina Magesa, rais ajaye.
Ana umri wa miaka 8.
Makofi tafadhali. Amethubutu.
Naam, sasa Georgina amepata fursa.
Makofi tafadhali. Imependeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumrithisha hata aonje utamu wa kiti cha rais. Georgina Magesa, makofi mengi kwake.
Naam, jambo kubwa na la kihistoria kwenye maisha ya binti huyu mwenye umri wa miaka 8 tu, Georgina Magesa, ambalo pengine litaishi kwenye maisha yake yote kichwani mwake, ikiwa ni jambo ambalo fursa hii ni adimu kabisa kabisa ya kupata fursa. Kwanza amefurahi kwa sababu alisema anafurahi, atafurahi sana akimuona kwa macho yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, na hatimaye amepata hiyo fursa. Sasa wajiandae
Asante.
wanahabari wabobevu ambao sasa Bwana Tido Mhando utaendelea.
Ya. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa ridhaa yako sana Mheshimiwa Rais, na asante sana wote wageni wetu. Na sasa kwa ridhaa yako Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kufanya mambo mengine matatu katika shughuli hii. Kama tulivyokuwa tumetangaza, tutaanza kwanza kwa kumkaribisha hapa aweze kuongea, kumuona rais na kumpa mkono, kwa sababu ni ndoto yake kijana huyu ambaye kwanza tutapenda kuona kile ambacho amekisema kuhusiana na nini na kwa nini anataka kuja kukuona Mheshimiwa Rais. Sauti tafadhali.
Naona kitu.
Napoenda nauliza wana vitabu, nasoma zao. Ndoto yangu ni kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho, kwa sababu mimi sijawahi kumuona. Na hata kumuona kwenye ma TV na kule nje kwenye maposters tu.
Natamani nimuone Rais Samia Suluhu Hassan kwa macho zangu, niongee naye, hapo ndo nitapofurahi.
Na wewe unatamani kuwa nani?
Rais wa ijayo.
Sasa huyu ndio rais wajayo. Karibu Georgina Magesa, karibu uweze kutimiza ndoto yako leo ya kukutana na Mheshimiwa Rais. Karibu sana.
Tafadhali makofi mengi sana kwa Georgina Magesa, rais ajaye.
Ana umri wa miaka 8.
Makofi tafadhali. Amethubutu.
Naam, sasa Georgina amepata fursa.
Makofi tafadhali. Imependeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumrithisha hata aonje utamu wa kiti cha rais. Georgina Magesa, makofi mengi kwake.
Naam, jambo kubwa na la kihistoria kwenye maisha ya binti huyu mwenye umri wa miaka 8 tu, Georgina Magesa, ambalo pengine litaishi kwenye maisha yake yote kichwani mwake, ikiwa ni jambo ambalo fursa hii ni adimu kabisa kabisa ya kupata fursa. Kwanza amefurahi kwa sababu alisema anafurahi, atafurahi sana akimuona kwa macho yake mwenyewe Mheshimiwa Rais, na hatimaye amepata hiyo fursa. Sasa wajiandae
Asante.
wanahabari wabobevu ambao sasa Bwana Tido Mhando utaendelea.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.